Peter Ngeche Mwaura kutoka Pipeline, na leo nataka kuongea kuhusu ODM kwa sababu ndio chama changu kwa miaka mingi. Mimi maisha yangu yote ni mwaminifu kwa Raila Amolo Odinga, ingawaje sijaikutana, lakini maisha yangu yote mimi mpaka mama yangu ananitaka Jaramogi, kwa sababu kila siku hata tukikutana nyumbani mimi naongea kuhusu Raila. Naamini Raila sana. Na kwa nini ninaamini Raila? Ni kwa sababu Kenya kufikia saa hizi policies ambazo Raila ameweka, mambo ambayo Raila ameimpose ndio anasaidia Kenya. Nimpe mfano jinsi tulivyoanza mambo ya kapigana nayo mpaka ikawa saa hizi ndio Kenya wanategemea. Raila huyo huyo, kinachofanya nimpende zaidi hata kufikia saa hizi, sijaiona ubaya wake, ni jinsi alivyotuletea mpaka uhuru, uhuru hata wa dini, kutoa chama kimoja. Amekuwa mstari wa kwanza, na yote ambayo yeye husema yamekuja kunufaisha Kenya. Kufikia saa hizi tuna tatizo kubwa sana kwa ODM, na mimi nimeongea kama mwana ODM wa miaka mingi. Saa hizi kuna watu ambao wako kwa serikali na kunao ambao wako nje ya serikali. Mimi siko kwa serikali, mimi ni mmoja wa ODM ambao niko nje ya serikali. Lakini kwa wale wako kwa serikali, hata kama mumeingia pale, kumbuka ya kwamba huu mgawanyiko, kuna uwezekano Raila atakapostaafu na ODM itaishia, kwa sababu ODM ni Raila. Tumekuwa tukiita Raila institution yeye mwenyewe kwa sababu ya jinsi ambavyo amepeleka ODM. Kumbuka ya kwamba hichi chama chetu ndio chama ambacho kufikia saa hizi kina watu wengi, kiko Kenya mzima na kina uwezo mkubwa, na ndio chama peke yake ambacho Mr. Osipito. Kwa hivyo juhudi za Mr. Osipito kumaliza ODM, ako tayari kutumia all the resources, pesa nini, kununua watu, kuwapea pesa mingi, kuwapea uongo mwingi na hofu nyingi, na ni ukweli atamaliza hiki chama. Na tunahofia chama chetu cha miaka mingi, chama ambacho wananchi walikipenda, na sisi tunaamini ODM huwa inashinda kwa uchaguzi. Ni wizi ambao huongoza, ni vile huwaga kuna wizi. Raila huwaga watu wanampenda Kenya mzima, wizi ndio umefanya siwahi tawala. Lakini naomba Raila usiwe na uchungu na makasiriko, umalize hichi chama. Wenzetu kwenda kufanya kazi na huyu jamaa ni kujiletea kujimaliza kisiasa, kwa sababu sijui utaambia wananchi namna gani. Hata kama utapata pesa nyingi, utaokota pesa nyingi, utalipwa, utapewa tenda nyingi, utapewa gari na bendera, lakini utakaporudi hapa ground, sijui utatuambia namna gani. Kwa wale ambao tuko nje, kwa wengi sitawataja na mnajua, nashukuru sana, na tujiunge hivyo hivyo, na sisi ndio tutaridimu hiki chama. Raila amekuwa na hichi chama na mpaka kufikia saa hizi bado tunamwamini, lakini jinsi alivyoingia kwa huyu Mr. Osipito, sioni ni nini ataleta. Okay, maombi yangu kwa Raila. Raila, you have been my mentor. Ninakupenda sana mpaka mimi huitwa jina la baba yako, mpaka na mzazi wangu. Sijai kosa kukuamini, hata ukishindwa uwaga niko na wewe, hata ukishinda tuko na wewe. Na kwa kweli mimi husema ni kwa nini Lakini sasa tumeenda wapi? Hilo ni jambo ambalo limeleta tashwishi, ni jambo ambalo limefanya tushtuke, ni jambo ambalo tunaona huyu jamaa ana lengo la kumaliza ODM kwa sababu anajua ya kwamba kisha chukua wale vigogo wa ODM, siku ambayo atatajwa kuharibu atasema tuliharibu na Raila. Kwa hivyo sisi kurudi mashinani tupate kura zetu wana shida. Ukisimama na ODM itakuwa ya kwamba mliungana na huyu jamaa kumaliza nchi. Iwapo itaendelea hivi, na mimi sasa natangaza kivyangu, kuna watu wa ODM ambao watabaki ODM na ODM itaendelea kwa upinzani, na kuna uwezekano wa hivi karibuni mtuone huko tumeshikana na kuna kikundi chetu kitaenda huko na tutaanza hiyo vita, na si uongo, kwa sababu kama hapo ndio wananchi wako, kwa nini tuende nje ya wananchi? Sisi tutakubali kwenda pahali wananchi watatuambia. Wale ambao wameingia kwa serikali ni maamuzi yenu, pengine umeamua ukule na uachane na siasa, hatujui. Lakini kuchafuliwa jina come 2027 ati kwamba sisi ODM ndio tulimaliza nchi hiyo, sisi kuna wale hatutakubali. Kwa hivyo wale wameingia ni shauri yao, na wale ambao tuko nje tuko kivyetu. Na mimi kufikia sasa kama Raila utatuacha, na najua utastaafu hivi karibuni, sababu kufikia mwaka wa uchaguzi utakuwa na miaka 80 na ukweli ambao ukweli upo ni kwamba itakuwa vigumu sana Gen Z kuchukua kama rais wao. Ile kitu tutakuachia ni kuamua na kuunga mkono ambao watasimama, lakini ninakuomba usituletee mtu yoyote ambaye amehusika na siku ya maamuzi yako na kusema mtu fulani ametosha, urudi huko kwa wale ambao wamebaki kwa upinzani, kuwa mmoja. Kumbuka ya kwamba kuna ahadi yako na Kalonzo, wakati Kalonzo alisema nita step down, na hiyo ahadi tulisoma kwa magazeti ya kwamba kuna wakati itafika na wewe utasupport Kalonzo. Tunataka kukukumbusha, sisi hatuko na wewe kusupport Mr. Osipito, lakini siku utaamua utasupport Kalonzo na Kalonzo tosha, tutakuwa hapo na deputy wake Matiang'i, tutakuwa hapo na Kenya mzima itakuunga mkono. Bwana Raila, wewe kama mentor wangu, please usiue ODM, itoe huko. Angalia juzi venye wametufanyia mbunge wetu, na Gladys Wanga amesema vizuri ya kwamba iwapo hivyo ndivyo mtaanza kusema na kutufanyia, hatutakuwa pamoja na nyinyi watu hao. Tutaanza kutoka moja kwa moja. Na kwenye wananchi, subirini miezi miwili ijayo, mitatu, tutaanza kuona ODM na rangi yake. ODM ndio chama kikubwa kufikia saa hii, na ndio chama kina misimamo ya ukweli, na miezi ijayo miwili mitatu utaona usimamo. Tuna watu ambao ni watu. Caleb Amisi, pahali popote ulipo, kuna wakati tulikutana na wewe hapa, nilipenda jinsi ulivyoongea, na kama hii itakufikia Bwana Caleb, nitafute tuongee. Ninaona ukiwa kiongozi mzuri sana na ambao ni mmoja wa wale watashikilia ODM. Bwana Sifuna, mtu wangu wa nguvu, please usiwache ODM iende. Wale ambao kabisa mumeshikilia ODM, ninawaomba mtutembelee hata kama hapa ni mwelekeo, tuko na nyinyi, na kwa sababu nyinyi ndio muko na wananchi. Wale wameenda huko hawako na wananchi, lakini sijamaanisha tuwe na upinzani wa vita, upinzani ambao tumecreate within ourselves ODM, Ni upinzani ambao tunaweza negotiate which way forward. Hakuna uadui. Bwana Raila, simama siku moja utupe sababu ambayo Kenya mzima na wana ODM wataikubali ya kwamba it was the excuse yako kubali kufanya na Mr. Osipitoko. Naomba ulete press utuambie ni kwa nini uliamua kitu kama hicho. Ukikumbuka ya kwamba mlikuwa wadui kubwa sana, ukikumbuka ya kwamba mshatukanana sana, hata ikiwa hakunaga uadui katika siasa, lakini uadui upo iwapo wananchi hawatapata haki zao. Raila, umekuwa kwa wananchi, umekuwa mtetezi wa wananchi, na sioni ni nini unatetea wananchi ikizingatiwa ya kwamba elimu ndio hiyo imekufa, health ndio hiyo, matibabu imeisha, hakuna mjengo hata wa infrastructure kufikia saa hii, hakuna tractor hata moja kwa barabara, hakuna mijengo inaendelea, elimu ndio hiyo, capitation haifiki shule, na wewe Raila uko pale. Wewe tunakuamini sana, we trust you very much, lakini tunasubiri utuambie sababu kubwa yako kuingia pale, kwa sababu kufikia sasa hakuna mtu anaelewa, ikizingatiwa ya kwamba we ni shujaa sana, we ni kiongozi ambao ni makini sana unapoweka mguu mmoja na mwingine katika. What you did with Uhuru Kenyatta ni kitu tuliona na tukaona maendeleo, na tukaona kweli ulipata faida, kwa sababu wakati huo ndio Kisumu ilipata maendeleo ya ajabu. Kisumu ikawa na maendeleo, tukawa na meli tulikuwa tunaita MV Uhuru, meli kubwa kabisa ikaletwa pale, mataa ikawaka kila pahali. Kwa hivyo kulikuwa na faida ya ushirikiano wako na Uhuru. Masomo yakawa mazuri, tukawa na 100% transition, tukaokota watoto mpaka Mathare mpaka Kibera wakasoma. Shule capitation zikawa zinafika vizuri. Wakati huo nilikuwa nasomesha mtoto hata. Nikafurahia hayo yote na nikashukuru mshikamano wako na Uhuru Kenyatta. Kufikia saa hizi hakuna kitu tumeona mshikamano wako na Mr. Osipitoko. Singependa Raila ifike pahali utarushiwa kiatu. Singependa siku moja nione kiongozi wangu akitukanwa na wananchi. Singependa siku moja Raila unaenda pahali watu wanakuona wewe umekuwa mtu mchafu. Ningependa jinsi watu walikupenda waendelee hivyo hivyo, kiongozi wa wananchi, mtetezi wa wananchi, mtu ambaye anazingatia uchumi wa nchi, siasa za nchi, kilimo cha nchi, matibabu, afya, elimu. Hivyo vyote Bwana Raila ni vitu ambavyo umepitia, unavielewa sana. Lakini tena niseme kufikia saa hizi Mr. Mbadi yuko pale, hatujaona impact. Akina Mutahi Kagwe wako pale, hatujaona impact. Watu wetu wote wazuri wazuri wako pale. Lee Kinyanjui rafiki yangu uko pale, sijaona impact. Ninahofia msiwahi hesabiwa na Wakenya kama watu ambao tutaita baadaye traitors. Kwa hivyo Raila, hii kitu ambacho nitakuomba, mimi sijui na wengine wetu hatujui, lakini wewe unajua peke yako ni kwa nini ulienda kwa Mr. Osipitoko. Naomba ifike wakati uite press, hutubia wananchi, waambie, isiwe sisi ndio tunakubeba vibaya na ile hali kwa moyo wako na miradi yako uko sawa. Sina mengi ya kusema, naomba muwe na wakati mwema wa Kenya. Huyu ni Peter Ngeche Mwaura, kiongozi wa siasa